Rubaba TV.
Hivi karibuni video ya Chidi Benz iliweza kutrend mitandaoni. Hii ni ikimuonesha akiwa anamuomba hela moja ya wasanii maarufu, na watu wakawa na mitazamo tofauti. Watu wengi wakawa wanasema labda pengine Chidi Benz ameweza kurudia kuanza kutumia madawa ya kulevya, na watu wakawa na perception nyingi kwamba wakihisi labda ana maisha magumu na anahitaji msaada. Sasa baadhi ya watu maarufu wengi walijitokeza wakionyesha nia ya kuweza kumsaidia au kuweza kufanya jambo kwa ajili yake. Sasa hii leo Chidi Benz ameweza kurekodi video katika maeneo na mazingira yale yale akiwa na mwigizaji yule yule na kuweza kuwajibu wale watu wote ambao wameonyesha kuguswa, lakini pia ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, amezungumza mambo mengi sana. Nimekuwekea hapa kipande kingine hiki cha video ambacho Chidi Benz mwenyewe ameweza kukirekodi na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Ameweza kugusia kuhusiana na swala la Haji Manara kuweza kutaka kumsaidia, lakini pia kuhusiana na Mange Kimambi na mambo mengine. Tazama hii video na pia weka comment yako, pia usiache kusubscribe na kubofya makengele, pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata video kadha wa kadha.
Tuona tunavyoishi. Nyinyi mliochukulia mmechukulia tofauti. Mimi napenda tu kuomba msamaha, nimuombe mdogo wangu samahani kwa sababu najua anapigiwa sana simu. Au sio bana? Anapigiwa sana simu. Na mimi mwenyewe nimeshapigiwa sana simu. Kwa hiyo naomba jamani, kama kuna mtu nimemkwaza au kuna tofauti yoyote kuhusu ile video, mimi nasemaje? Naomba anisamehe kwa sababu mimi na ndugu yangu hatuwezi tukatofautiana au tukakosana kwa sababu ya issue kama hiyo hapo. Salute kwenu, salute kwa Chidi Benz na siwezi kumtenga mwanangu mwenyewe.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Cool.
Bwana, mi bwana, sikiliza bwana, mi sioni mahali Tito kusema kwanza msamaha, you see. Ingawa kutokana na sisi ni watu ambao kazi zetu tunaonekana tunaingiza pesa kupitia kazi zetu, Tito pia naye na mimi kwa sasa hivi mimi naona bora hata mimi niseme bora mwenzangu ndo anaingiza pesa sasa hivi, sababu yeye yuko kwenye rotation kila siku ya movie na kila nini. Mimi kazi zangu mpaka nipange, nitoe ngoma mpya, nifanye hiki nifanye kile, lakini yeye ndo sasa yupo kwenye vipindi vya makampuni, umeona tofauti, si ndio bwana, ambao viko live sasa hivi, sasa umeona. Kwa hivyo isionekane labda yeye alipanga tukio baya au tendo baya, wala tu tukio baya. Mimi tunajuana na Tito kabla hata haya mambo ya kamera haya, wala sisi tunajuana, umeona. Na mimi ilikuwa ni masihara ambayo ni yeye mwenyewe alisema bwana tufanye jambo bwana, watu tunajua lazima mjini hapa tutapatikisa, umeona bwana, na tumefanya. Kikubwa ni kwamba hamna swala yote baya, hamna jambo lolote baya, wala hamna situation ya kusema eti sijui tumtafuteni Chidi tumsaidieni.
Yeah, kweli.
Tumsaidieni.
Yaani hamna hicho kitu.
Chidi
Sahihi, eh.
Yaani hao ni maisha tu ya
yupo kwenye
Ah,
kawaida.
matatizo, Chidi yupo kwenye matatizo.
yeah.
Una matatizo gani babu?
Chidi anaonekana anavuta madawa, Chidi
Matatizo gani?
Eh.
anaonekana amepombe.
Ah, ah.
Hata watu wanaoangalia, kuna ambao kuna wanaoangalia wakati yeye mwenyewe pia yukalewa.
Wanaongea tu.
Umeona sijui.
Eh.
Kwa hiyo ananijaji sana mimi kulewa kwangu kuliko hata yeye mwenyewe anaangalia huko yuko mtungi.
Na mimi mwenyewe mlevi vile vile nakunywa bia.
Anasema bia, unajua mjinga, mjinga unajua kafeli, unajua mjinga kafeli, unajua yuko mtungi hapo na kijiti.
Oya.
Umeona bwana? Ngoja ti. Kwa hiyo umeona bwana, hakuna tatizo lolote, hakuna tofauti yoyote. Pia lakini vile vile kwa Manara, nimeona ujumbe wako mzuri brother. Alafu mimi nachoamini Manara, mimi kwa yo kibla au unless ka pembeni.
Chana.
Umeona bwana, yani kwa Manara, we brothers. Manara namuona mara nyingi anashinda na kina mdogo wangu Nasibu au vipi bwana. Sasa kina Nasibu mimi nafanya nao kazi na wadogo zangu ambao wapo. Sidhani kama Manara hawezi kupata namba yangu. Sijafikia kwa eti Mr. ambaye Manara akisema apige Mr. Blue, apige Jmo, apige FDQ, apige yani hivyo. Umeona hawezi kukosa namba yangu brother. Itakiwa unipigie kwanza simu, hata kama ni msaada kweli nashukuru, unipeleke si soba si nani. Umeona bwana. Kwa hiyo itakiwa ni cheki tu Chidi, inaonekana huko sawa, umeona. Sisi tunataka tukupe msaada, umeona. Kwa angepata tu namba yangu. Hilo moja. Mbili, kwa dadangu Mange pia nimeona message ametuma. Naye pia nafikiria kaisi hivyo hivyo Chidi na matatizo, umeelewa? Lakini sina matatizo. Matatizo nayo kimaisha, yani hayo hapo kwa kila binadamu, lakini sina matatizo hayo ya kusema tumsaidieni Chidi, umeelewa sui?
Sure.
Nahisi msaada mzuri ulikuwa ni kujua single mpya ni ipi, video mpya.
Ni ipi tutumie, tuposti, watu waone.
Kazi endelee.
Umeona, kazi iendelee kama mama anavyosema. Kwa hiyo kwa dada yangu pia Mnani Mange, na kuna binti yule amesema kwamba anampenda Chidi, ananitafuta.
Sahihi kabisa.
Yule binti kama kunitafuta mimi, wewe njoo tu Dar, ungefika Dar, nenda sehemu zote tafuta, utaambiwa Chidi anapatikana pale.
Natokea natoa posta, tutatoa posta.
Kwa hiyo bwana, kwa kifupi, ama tatizo wala tu tatizo kwa mtu yote ambaye anaweza kunitizama yeye mwenyewe anaweza kaona ujamaa na matatizo au ana matatizo.
Tunachukua mazingira. Yaani imeisha hapa ni maskani na ndio mambo yetu.
Kitu kikubwa ni afya. Kama afya yangu ingekuwa mgogoro au tatizo kama kipindi fulani ambapo nilikuwa, watu mngejua kweli huyu kwenye matatizo na utumiaji labda wa vitu. Lakini kama afya yangu inaonekana inazidi ku gain day after day, that means I'm good. Simuelewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ni masiara tu jamani, na msiamini sana watu vitu vya kwenye simu, kwa sababu simu unajua dakika ya mwisho, unajua wewe huwezi kuingia kwenye simu unajua eh.
Kama kamera tu.
Yaani hautoshi, yaani hautoshi ile simu.
Naingiaje sasa kwenye? Yaani kama hapa ndo tumeingia direct.
Unaelewa?
Unaingiaje kwenye simu?
Kwa hiyo unamwamini vipi wa kwenye simu unaona uchi ni Benz, wakati ile ni Chidi hata nikaingiza sikio siingii au vipi bwana?
Au simu ndo inaingia kwako.
Na ngoja Chidi, ngoja, Chidi ngoja.
Yule jini kwenda wazimu tu haya.
Mara mwisho unakumbuka uliniambia kwamba mwanangu tukokaa hivi tutengeneze viklipu fulani hivi vya kutu. Unakumbuka? Na ukaniambia mwanangu bwana mimi one day yani mimi nataka nije nishoot kwenye Uber. Nikamwambia mimi naongea na Aziz, kama kumbuka nilikupa mpaka namba ya bosi wangu. Yeah, yani wewe kuna kipindi unaniambia yani mimi kote kote kumwambia mimi napiga, yani sasa hivi mimi nataka nipige ma movie, unakumbuka? Nakwambia kwanza tuanze kupiga vitu vitu. Sasa nafikiri kile kilichokwenda kile kimekuwa shida.
Kimeonyesha kama tupige vinginevyo eh.
Sasa tutapiga vingine tu.